Karibu Tuzo Online.
Ni weekend fulani hivi ambayo ina mambo mengi mengi. Mnyama alikuwa na mchezo wa kirafiki Dar es Salaam Young Africans amecheza mechi ya ligi kuu ya kwanza Azam na Dabo, mambo tikili tikili tikili. Bwana, mambo vipi?
Tikili tikili maana yake nini bana?
Maana yake tikili.
Tikili tafsiri yake
Yaani mambo yanatikilika yani.
yani yanaenda ovyo ovyo.
Kumbe unaelewa.
Sawa. Nitaka kupata uhakika maana hapo nimehisi. Namshukuru Mungu mambo yanaenda vizuri.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Unakuwa
Wewe unataka nikue ni matarajio? Yes, nataka nikue nifikie huko nianze kupeleka moto, mpelekea moto sasa.
moto gani? Moto gani?
Hujui moto? Pumzi ya moto, unajua kumsikia Ahmed Ally.
Na unataka uwe kama Ahmed.
Tengeneza baya mno. Wanatengeneza bomu hatari mno, baya.
Mabomu. Vipi? Safi.
Safi, namshukuru Mungu.
Umemwonaje mnyama akiwa amebadilika kabisa kwenye kikosi tofauti na kikosi ambacho kimezoeleka?
Ateba ama Simba?
Mnyama Simba si amebadilisha kikosi au kumbe ilikuwa Ateba?
Ile mechi ilikuwa ya Ateba jana. Unajua mashabiki wengi sana jana wameenda kumtazama Ateba. Na uzuri amewapa kila walichotaka. Japokuwa mechi ilitoka draw.
Kwa kama umebeti unasema mzigo umelipa.
Yes, nadhani hadi hivi sasa unaweza kusema usajili umelipa kama watamjaji kwa mechi ya jana tu.
Ndo kocha Fadlu unaanza na Ateba Mukwala.
Steven Mukwala,
Wewe ndo Gamondi unaanza na Baleke Dube.
Prince Dube.
Wewe ndo Gamondi umechanganyikana na Fadlu unaanza na Dube na Mukwala.
Una hatari vibaya mno. Unajua unanichonganisha. Dube, Mukwala. Mimi naenda na wote.
Kuna mwingine ulikuwa unachagua mmoja.
Sasa unajua ilikuwa inategemea pia na watu ambao unawafananisha nao. Unajua hapo unamfananisha.
Mukwala na Dube kiwango sawa.
Yes. Kiwango sawa.
Mukwala na Dube. Mwana wa mfalme.
Japokuwa Dube hadi hivi sasa Dube amemprove kwamba yeye amefunga goli nyingi. Lakini mimi naangalia zaidi kitu ambacho Mukwala anaweza kuniofa, pia Dube anaweza kuniofa. Ni wachezaji ambao hawakupi kitu kimoja uwanjani. Wanaweza kutokea kwenye flanks zote za pembeni, kwa maana wanaweza kuwatumia kama mawinga. Ni wachezaji ambao ni wanyumbulifu, hawampi nafasi center back wa timu pinzani kujihisi kwamba hakuna mchezaji ambaye atanipa pressure, ngoja nicheze kwa relax. Wanatia pressure pale ambapo wanatakiwa kufanya hivyo, wanafanya hivyo. Kwa hiyo ni wachezaji ambao kwangu mimi kama unaniwekea wote, naenda na wote, na hata na double striker, kwani shida iko wapi hapo?
Sawa. Kwa hiyo Ateba na Fred Michael
Fred Michael anaenda na yes.
funga funga.
Ateba ni mechi yake ya kwanza, kumjaji ni ngumu, lakini nitaenda na Ateba.
Kuliko funga funga.
Funga funga nitamwacha, yes. Ni mechi ambayo ilikuwa ya kiufundi sana kwa makocha wote wa timu mbili, Sovai Ibenge pamoja na Fadlu Davids. Ni mechi ambayo ilikaa kwenye kuwajaji ama kuwatazama wachezaji wako wale ambao wamekuwa wapate nafasi na ambao wamekuwa wanapata nafasi. Lakini pia ilikuwa ni mechi ambayo kujaribu mbinu tofauti tofauti kulingana na mpinzani ambaye utacheza naye. Tazama jana kocha namna ambavyo ameanza. Ameanza na Kibu Denis ambaye hakuwa anaanza, ameanza pamoja na Ateba ambaye mechi yake ya kwanza, ameanza na Lada Chasambi, yes. Chasambi ambaye amekuwa hapati nafasi. Ameanza na Awesu Awesu ambaye kwenye mechi iliyopita alipata dakika chache za kipindi cha pili.
Hivi kuna mchezaji ambaye alimaliza dakika zote 90 jana?
Kwa mechi ya jana hakuna.
Wote wakatoka.
Hakuna. Wote wakatoka. Hakuna. Hakuna, hamna alomaliza pale. Hakuna aliyemaliza. Mchezaji pekee ambaye alicheza dakika nyingi nadhani ni Lada Chasambi. Yes, ndo kidogo ambaye alicheza dakika nyingi nyingi, lakini wachezaji wote wa jana hakuna aliyemaliza dakika 90, na ndo yalikuwa matarajio ya kocha kujua hawa wachezaji ambao wako nyuma ni namna gani ambavyo wanapokea kile ninachowapa uwanja wa mazoezi, ni kwa kiasi gani ambavyo wanaweza kunipa kitu ambacho nakihitaji pale ambapo nitawahitaji.
Ni kwa kiasi gani ambavyo nitamkosa mchezaji ambaye amekuwa akianza nikampa mchezaji mwingine nafasi akanipa kile ninachokihitaji. Ndio kitu ambacho alikuwa anakitazama jana. Na kwa mechi ya jana unatazama kuna wachezaji ambao tayari wanaonyesha wako tayari kutumikia Simba kwenye maeneo yoyote ambayo utawahitaji. Winga Ladack Chasambi anatuma salamu kwa kijana nani? Edwin Balua. Yes, kwamba natamani yani na mimi naweza kufanya hiko mnachokifanya. Na ndio kitu ambacho alimaliza nacho msimu uliopita, tukaamini kwamba huyu anaweza kuwa mlisi pekee wa Luis Jose Miquissone. Na anafanya hivyo kwa kudhihirisha jana mechi yake ya kwanza ana assist. Eneo lingine namtazama Valentino Nouma. Nadhani huyu mchezaji hata kocha siku akaamua naenda na Zimbwe Junior, Valentino Nouma acheza kama namba 7 ama 11 anaweza kucheza. Ni mzuri sana kwenye kumwaga krosi, nadhani umemtazama. Krosi zake zote ambazo alizimwaga, alizipiga. Hivi ni kumwaga kupiga? Alipiga.
Unaweza ukapiga au ukamwaga maji.
Yes, akamwaga zile cross ambazo alimwaga zote zilikuwa na athari, yani kwamba zilikuwa zinawafikia walengwa, kitu ambacho kwa upande wa namba 2 hakipo. Naona kwa Kelvin Kijili ndo kitu ambacho anakikosa, lakini speed anayo. Lakini Valentino Nouma ameonyesha kwamba yeye ni mchezaji pia ambaye amekubali kuwa chaguo la pili la kocha, lakini kama kocha atamhitaji atafanya kile anachokihitaji.
Kwa namna ambavyo umeitazama Simba kwenye mchezo wa kirafiki, tunaweza kusema Simba ina kikosi kipana.
Exact. Unaweza kusema hivyo kwa sababu nadhani wachezaji wameimprove kwamba tuna kiwango kikubwa, tuna vipaji, tunachokihitaji ni kocha kututengenezea muunganiko ambao utakwenda kuleta matokeo chanya. Kwa sababu tazama kipindi cha pili baada ya wachezaji wengi kutoka ambao wamekuwa wakianza kwenye kikosi cha kwanza, timu bado iliendelea kucheza vizuri japokuwa ilifungwa. Na nadhani ilifungwa ni kutokana na aina muunganiko, lakini kwa kucheza ilicheza, iliendelea kumiliki mpira ikawafanya Al Hilal kuwa timu ya pili dhidi ya Simba. Maana yake walilazimishwa kuwa timu ya pili kutokana na ubora ambao Simba inao kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo Simba ina vipaji vikubwa. Kocha anajaribu kuunda ama kutengeneza ile kuviundia zile vile vipaji, kuvitengenezea njia ya kuleta ushindani na utakaoleta matokeo chanya. Ndio kitu pekee ambacho nakitazama. Lakini kwenye maeneo mengi unaangalia hivi sasa Simba imefanikiwa kuleta wachezaji ambao wanatoa kitu kizuri ambacho kilikuwa kinakosekana msimu uliopita.
Ukizungumzia Simba unawazungumzia wapinzani wake pia ambao wanapambana kwenye ubingwa nafasi ya pili kwa maana ya Azam, lakini pia hata Dar es Salaam Young Africans. Ni wakati sahihi wa Azam kufanya ambacho kinazungumzwa kufanyika, kuondoa benchi zima la ufundi.
It depend unataka nini. Yaani unataka nini? Kwamba walimpa nafasi Yusuph Dabo kwa matakwa ambao walisema kama tunamhitaji atupe ngao ya jamii, twende kwenye hatua ya makundi michuano ya kimataifa. Wameshindwa kwenda. Hakuna timu yoyote Tanzania inaweza kumvumilia kocha kwa misimu miwili mfululizo. Msimu uliopita ni kama kulikuwa na sintofahamu za Yusuph Dabo kutaka kuondoka, kwa maana kutaka kuachana na Azam, lakini wakamvumilia wakampa nafasi nyingine. Akaonyesha imani kwa kuwapa nafasi ya pili kwenye ligi. Wamekwenda kwenye michuano ya kimataifa, hatua za awali kabisa anatolewa. Ngao ya jamii ambao walikuwa wanaitaka wameipoteza. Mechi yao ya kwanza watu sare. Maana yake unaangalia sasa kile ambacho nilikuwa nakitaka nimekikosa. Nadhani ni wakati sahihi wa mimi tena kujipanga kukipata hiki ninachokihitaji siku zijazo. Kwa hiyo ni inategemea kitu gani ambacho uongozi wa Azam wamekiona na kitu gani ambacho anakihitaji, lakini mimi nadhani ni wakati pia, inawezekana ni wakati sahihi ama sio wakati sahihi, kwa sababu pia ligi bado haijaenda mbali sana. Ungemwacha kocha katikati mwa msimu ingekuwa ni vibaya, kwa sababu tayari upo kwenye hatua za kumaliza msimu na unamwacha kocha. Maana yake tena unalazimika kuleta kocha ambaye una uhakika kama atakuja kukupa kile unachokihitaji, lakini kumwacha kwenye hizi hatua za awali, wanayo nafasi ya kuendelea kuleta kocha ambaye atawapa kitu kingine ambacho watakuwa nakipata. Lakini nadhani kitu ambacho wanatakiwa kukiangalia sasa, wasilete kocha ambaye hajui mazingira tena ya Bongo.
Hajui mazingira ya Afrika. Wamlete kocha ambaye anajua mpira wa Bongo, anajua mazingira kwa undani, lakini pia walete kocha ambaye anaendana na falsafa ya timu. Unajua pia kitu kingine ambacho Azam wanakosea ni kuleta makocha ambao waendana na falsafa yao. Unajua ukishajua mimi falsafa yangu nini nayoitumia, mlete kocha anaendana na hiyo falsafa. Una wachezaji ambao kiuchezaji unatazama namna ambavyo wanacheza, mlete kocha ambaye ataendana nao. Usilete kocha ambaye anatumia mfumo mwingine, wachezaji nao wanacheza vingine, maana yake wote wataonekana ni wabaya. Yes.
Na kile ambacho amekifanya Dar es Salaam Young Africans ni Yanga ile ile inatuma salamu kwenye ligi mpya ya NBC kule Bukoba,
Wameshinda goli 2 kwa daraja ya Young Africans dhidi ya Kagera. Wengi wao walitamani kuona, yes, wengi wao walikuwa wanatamani kuona,
na uwanja ukumbuke pia ni Kaitaba. Ukiachana na tamaa, wazungumzie pia kwamba ni mara ya mwisho lini kushinda goli nyingi.
yes. Kwa hiyo pia wengi wao, yes, na kuelewa kwamba goli mbili ni goli mbili sana kwa uwanja wa Kaitaba. Na nadhani pia mpinzani ambaye walicheza naye alikuwa serious sana, na inawezekana hizi goli mbili ambazo wamezipata ni kutokana na ubora wa wachezaji walionao. Mashabiki wengi walitamani kuona timu ikishinda goli nyingi zaidi ya hizi ambazo walizipata. Kitu ambacho kwangu mimi nadhani inategemea pia na mpinzani ambaye unacheza naye namna gani ambavyo atakupokea. Kweli kwa ni mechi nzuri sana, na nadhani wanaendelea kujiweka sawa kwenye kuwania kurejesha ama kutoa tena taji ambalo wamelitoa msimu uliopita, kwa maana kulitetea taji lao. Lakini nadhani wachezaji ambao wanao ni wachezaji ambao wanaweza kuyatafsiri matukio uwanjani kwa kadri ambavyo utawataka. Tazama Clement Mzize, goli ambalo anafunga goli la pili. Kama una mchezaji bora ni ngumu sana kufunga lile goli. Jitihada za mchezaji zinatakiwa, ni moja kati ya magoli ambayo hufundishwi na kocha. Angalia ametoka chini, yani katoka nani Mbwinde huko. Katoka na mpira chini amekokota, akaenda kaeka kwa Stephane Aziz Ki, Stephane Aziz Ki akauinua akampa assist anafunga. Nadhani ni ubora ambao wachezaji wa Yanga wanao na kocha ambaye wanaye ameendelea kuimprove siku baada ya siku kuonyesha kwamba yeye kocha ni kocha mwenye daraja la hali ya juu. Kwa hiyo mimi nadhani ukiachana na ligi, nadhani nafasi nyingine ambayo wanitazama kwenye michuano ya kimataifa, na wanao wachezaji ambao wanaweza kucheza na mpinzani yoyote na wakamfunga. Young Africans hivi sasa kukufunga goli 5, goli 6 sio jambo la doubt, kwa maana una shaka. Wana wachezaji bora, wana kocha mzuri, wana timu nzuri. Unajua kuna wachezaji bora afu kuna timu nzuri. Yanga wanavyo vyote. Wana timu nzuri, wana wachezaji bora, wana kocha bora na uongozi bora pia wanao.
Msemaji bora,
Kwenye msemaji hapo tuache kidogo.
kila la heri katika kukua kwako.
Nadhani unasubiri kukua kwangu. Una shida gani? Unataka kunipa mwanao nini? Wana.